Bahatika jamani. Ehe, hongera sana. Haya bwana, kumi bora. Wako na wengine? Haya, Martha Ngoi, naambiwa na mwingine yupo jamani, kumi bora. Yupo na mwingine au ni huyo tu? Haya jamani, wale waliopata kumi bora wapite wote huku mbele. Tufurahi. Sasa wamejipanga kwa kadri ya maksi zao. Sasa nataka nimzungumzie huyu namba moja, na nataka nizungumze na vyombo vya habari, na hii habari iwapate wote wanaopenda kusingizia wenzao mambo. Walimu hoye! Tumesimama wote humu ndani kwa heshima ya huyu mtoto alivyokuwa akizungumza afisa elimu sekondari. Lakini mtoto huyu mimi nilipata habari zake ambazo si za kweli, na huyu mtu aliyetunga habari haijulikani alikuwa na lengo gani. Kwanza alisema huyu binti amebakwa. Pili akasema huyu binti ni mjamzito, kwa hivyo hataweza kwenda kidato cha tano. Sasa unaweza kuwaza mimi sawa ni mtu mzima, ukiamua kunisingizia mimi naweza kuyabeba, lakini binti mdogo kama huyu ukimsingizia mambo mazito kama hayo, unakuwa unataka nini hasa? Kwa hivyo niwaombe sana vyombo vya habari, msichana, mwanamke anapofanya vizuri, chombo chako kisitumike kumchafua bila sababu. Na kwa kuwa vyombo vya habari vinapata habari kutoka kwetu sisi na wao ni binadamu, hata wewe mtu yeyote usitumike kumchafua mwanamke. Unapomchafua binti, unapomchafua mwanamke, unamchafua mama yako, unamchafua mke wako, unamchafua binti yako, unamchafua mke wa mtoto wako. DJ, ngoja huo wimbo utaweka baadaye, saa tumemaliza hii habari. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana ndugu zangu, mabinti hawa wamefanya vizuri, sio tu kwa mkoa wetu, sio tu kwa jiji letu, wamefanya vizuri nchi nzima. Wewe umekaa huko ulikokaa, unatunga jambo lako ili binti yetu akate tamaa. Una matatizo gani? Tuache tabia ya kuchafua wanawake, tuache tabia ya kuchafua mabinti zetu. Wengine hawezi kuyabeba, anakata tamaa, na anapokata tamaa tunaanza tena, nilijua alifaulu ile, hii hawezi. Kumbe wewe ndio uliyesababisha hayo yote. Tutunze vinywa vyetu visinene mabaya kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Hawa ni mama wa taifa. Hakuna mwanaume ambaye alijizaa, alizaliwa na mwanamke. Na kwa hivyo asitokee mwanaume kumdharau mwanamke, na wala wewe usishiriki katika zoezi la kumdharau mwanamke, kwa sababu ulizaliwa na mwanamke, ulilelewa na mwanamke. Na wako wanawake hata wanafariki wakati wakizaa. Leo hii unamletea dharau mwanamke. Usiwe sehemu ya hao watu ambao kwa siku ya leo nitatumia mstari mmoja kwenye Biblia unasema mpumbavu, na Nyerere alishawahi kusema jamani, upumbavu ni kama mtu ambavyo mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi. Yaani Biblia inasema mpumbavu hata ungemtwanga kwenye kinu, upumbavu wake hautamtoka. Wewe usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaodharau wanawake. Usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaowakatisha tamaa mabinti zetu. Usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaotunga mambo ya uongo. Binti yetu yuko hapa, mimba hana, hajawahi kubakwa. Na wote hawa wamefanya vizuri. Tunapofanya matukio haya tunawatia moyo ili wafahamu tunatambua juhudi zao.
Sasa wewe, wakati wenzio tunataka kusongesha taifa letu mbele, usiturudishe nyuma. Ameongoza binti Tanzania nzima na ndio mwanamke. Sasa kama wanaleta leta dharau, ndio tunakwambia hivyo, tuko vizuri, tuko kamili, kina mama hoye. Tuko vizuri, tumejipanga na tunakuja, jitayarishe. Hongera sana binti yangu, na nakutakia kila la heri na ukafaulu vizuri huko uendako. Hongera sana binti yangu, ukafaulu vizuri huko uendako. Na wewe kumi bora, jamani, kumi bora, mtihani huu wamefanya watu wengi ndugu zangu. Wapigieni makofi mabinti zetu.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena nani kama mama?
Sawa. Kwa hiyo nikasema nilifafanue hili, na huyu binti kaja na baba yake. Kwa hivyo unaweza kupata picha, hata yeye hakujizaa, anaye baba yake. Amekuja hapa na baba yake kuonyesha kwamba baba huyu anaonyesha mfano mzuri wa kumjali binti yake. Sasa kwa niaba yao wote na mabinti wengine wanaokatishwaga tamaa, maana mtu anaanzisha story akifikiri labda mtu atarudi nyuma. Hawa hapa hawarudi nyuma, na wengine wote wanaonisikia hawarudi nyuma, na sote haturudi nyuma. Nimpe fursa aseme maneno mawili matatu, baba yake atakuja hapa mbele ili mfahamu kaja na baba yake. Haya, ongea kidogo binti, kwa niaba ya wenzio pia.
Mungu ni mwema kila wakati. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na wote wageni waalikwa walioko sehemu hapa. Nashukuru sana kwa mmenisaidia nyinyi kama jumuiya ya walimu wote hapa Mbeya, ndio maana nimefika hapa nilipo. Nachukua nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa kwa haya aliyoyasema. Ni kweli yametokea, walinichafulia sifa ambao wengine waliamini, wengine hawakuamini. Napenda kumshukuru kwa hilo, kwa maana ameonyesha kwamba anawajali wanawake na ana nguvu ya kuweza kututetea. Pia ninaomba nitoe hamasa kwa wasichana wenzangu. Mimi nilivyoweza na nyinyi mnaweza. Akina mama, mna mabinti zenu nyumbani, wapeni moyo, wanaweza. Mimi ni mtoto mwanamke mwenzenu na nimeweza, hata wakwenu wanaweza. Akina dada mlioko shule mnaonisikia, walioko mavyuoni, walioko wapi, watoto zenu wanaweza, wadogo zenu wanaweza. Wawezesheni, wapeni moyo, na mimi nawapa moyo kwamba wanaweza kufanya makuu hata zaidi yangu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.